Liza Young Africans miongoni mwa vitu ambavyo amevifanya kwa msimu huu ambao unaendelea, atakwambia kwamba alifanya usajili kwa mujibu wa kocha mkuu Nasreddine Nabi, kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha. Wale waliopendekezwa ndio ambao waliweza kuweza kuletwa ama ndio ambao waliweza kuweza kusajiliwa na hivi sasa wapo ndani ya chama hilo la wananchi au chama hilo la Jangwani. Sasa taarifa nilizonazo ni kwamba na kufahamisha hapa, kama kila kitu kitaenda vizuri na akafuzu majaribio yake, basi tutafanya mpango wa kumwongeza katika kipindi cha dirisha dogo ili kuongezea nguvu. Sasa hicho ambacho nimekinukuu amekizungumza moja kati ya viongozi kutoka katika kikosi cha Young Africans kuhusiana na jembe ambalo ni limetajwa kuweza kuishitua klabu hiyo ya soka ya Young Africans na kile ambacho aliweza kuweza kukiona. Nimekukumbusha kwamba ukiuliza Yanga usajili waliofanya kwa msimu huu, watakwambia ni kwa mujibu wa kocha, mapendekezo yake, kila alichokipendekeza. Hivyo watu waliosajiliwa ni watu ambao kocha anawafahamu na alikuwa akiwafuatilia au alikuwa akiwafuatilia. Kuna mwingine amefuatiliwa tena Young Africans wakati wakicheza michezo hii ya kirafiki, kuna jembe ambalo limetajwa kuweza kushtua kutokana na uwezo ambao aliweza kuweza kuonyesha. Karibu sana. Wa kwanza ni wewe, taarifa hizo kwa zikizipata utafikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo, kwa kujiunga tu, kwa kusubscribe, na ukifanya hivyo bwana, utakuwa kila tukizichapisha unakuwa miongoni mwa watu ambao watafikiwa nazo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako, mtu mwingine wote wa karibu, kushare bwana upendo, sambaza upendo kwa rafiki yako, mambo yanakuwa yako vizuri. Niko tayari kwa ajili ya kuweza kufahamisha ni vipi, mambo gani yapi ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Kubwa zaidi ni kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania bara, na taarifa ni kwamba kuna jembe ambalo limeshtua. Kama ulikuwa hufahamu, na kukumbusha tu namna ambavyo Young Africans walimsajili Saido Ntibazonkiza. Unakumbuka ni timu ya taifa ya Burundi walivyokuja kucheza hapa, ndo Ntibazonkiza walimuona. Sasa kwa taarifa nilizonazo ni kwamba uwezo ulioonyeshwa na jembe jipya la Yanga kutokea katika nchi ya Ghana, katika mchezo waliocheza ulikuwa ni mchezo wa kirafiki dhidi ya JKU, waliucheza na Mgana huyo aliwahi kuichezea pia Madema ya nchini humo, anaitwa Godfred Nyariko. Tayari ameonekana kumvutia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga, Nasreddine Nabi, ambaye amesema kama ataendelea kufanya vizuri basi atasajiliwa kwenye dirisha dogo msimu huu. Kama ataendelea kuweza kufanya vizuri basi atasajiliwa katika dirisha dogo kwenye msimu huu, kwa mujibu wa Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga. Namnukuu hapa, anasema hivi: ni kweli tuna mchezaji mpya kwenye kikosi chetu, ni mchezaji ambaye yupo kwa majaribio, ni mchezaji mpya ambaye yupo kwa majaribio. Kama kila kitu kitaenda vizuri na akafuzu majaribio yake, basi tutafanya mpango, anasema hivyo, na wa kumwongeza katika kipindi cha dirisha dogo ili kukiongezea nguvu kikosi chetu katika vita ya ubingwa kwa msimu huu. Ndivyo ambavyo amenukuliwa kocha Nasreddine Nabi. Amekiri, anasema ni kweli tuna mchezaji mpya kwenye kikosi chetu, ni mchezaji ambaye yuko kwa majaribio. Kwa hiyo mambo yakienda vizuri, maana ni kwamba baada ya majaribio huenda akasajiliwa sasa kwenye msimu, kwenye dirisha dogo la usajili kwenye msimu huu. Lakini kwa upande wa mwenyekiti wa kamati ya ufundi ndani ya klabu ya soka ya Yanga, Dominic Albanas, ameweka wazi kwamba ni kweli pia kuna ingizo la mchezaji kwenye kikosi chetu, lakini yupo kwa ajili ya kufanya majaribio. Ni Mgana, ila anasema sikumbuki ametoka timu gani, lakini kwa sasa ni mchezaji huru. Ana mwezi mmoja na kocha Nabi ameomba aendelee kufanya majaribio. Ana mwezi mmoja na kocha Nabi ameomba aendelee kufanya majaribio kwa ajili ya kujiridhisha ili kwenye dirisha dogo la usajili aweze kumsajili kama atamshawishi.
Sawa, ataendelea kuwepo Yanga kwenye mazoezi pamoja na mechi za kirafiki. Umri wake ni miaka 23 na timu yake ya mwisho alikuwa akitumikia ni Madema Football Sports Club ya Ghana, na kabla ya kuwa mchezaji huru. Kwa hiyo ni taarifa rasmi kutokea ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa wale waliofuatilia mchezo wa kirafiki wa Yanga dhidi ya JKU, basi watakuwa walimuona Godfred, anafahamika kama Godfred Nyariko. Godfred Nyariko, mchezaji ambaye yupo kwenye muda wa majaribio ndani ya Yanga, na kama atajiridhisha naye, mambo yakienda safi, basi anaweza kuweza kuongezwa katika kikosi hicho cha timu ya wananchi. Nimekukumbusha namna ambavyo walimsajili Saido Ntibazonkiza, alikuja na timu ya taifa, ilikuwa ni timu ya taifa ya Burundi, na mabosi wa Young Africans wakavutiwa na Saido Ntibazonkiza wakamalizana naye, na taratibu tu au kanuni za usajili nafikiri unazielewa, mpaka dirisha lifunguliwe. Kwa hiyo Ntibazonkiza alisajiliwa, alafu baadaye akaendelea kuweza kubakia kwenye klabu yake, na dirisha lilipofunguliwa rasmi akarejea au akaanza kuweza kuitumikia club hiyo. Lakini kwa kikosi ambacho kunacho Yanga kwa msimu huu ni dhahiri shairi kwamba mambo yako vizuri, usajili ni mzuri ambao waliweza kuweza kufanya, kwa sababu hata wao mara kadhaa wamekuwa wakikiri kwamba msimu huu ikitokea hawajafanya vizuri, yani sijui itakuwaje, ila imani ni kubwa kwamba msimu huu klabu inaenda kuweza kupata mafanikio zaidi, klabu inaenda kuweza kuwafurahisha mashabiki, klabu inaenda kuweza kutoa ubingwa kama ambavyo wao wanasema ama kama ambavyo wamejiwekea malengo. Msimu huu ni kuweza kutoa ubingwa ligi kuu ya Tanzania bara. Tusubirie, ushindani ni mkubwa, kila timu pia inataka kuweza kutoa ubingwa ama kila timu inataka ubingwa huo huo wa ligi kuu. Unaionaje au ulimuona mchezaji huyu bwana Godfred Nyariko kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya JKU? Unampa asilimia ngapi? Yanga wamsajili au asubirie kwanza? Big up sana kwa, wacha nitoe big up chache hapa kwa Thomas Limo, asante sana, anasema kama yanayovurugwa, huu ni uzembe wetu. Anasema Yanga basi, anasema viongozi wa Yanga, nafikiri anazungumzia kuhusiana na issue ya kufungia fine ile. Michael Kibago anasema ni kweli. Haya, asante sana, big up sana kwako Michael Kibago. Na big up nyingine kwa Ashura Maulidi anasema mambo yatakuwa magumu, wamechukulia. Haya, big up sana kwako Ashura Maulidi na wengine wengi tu ambao tunaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali. Na kukumbusha, ili kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati ni rahisi sana, simple tu, bonyeza subscribe. Baada ya hapo taarifa hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema.